Kwa hayo machache nizungumze moja ambalo ni la msingi. Tunaamini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga shule nyingi, si ndio? Amejenga shule za kutosha, lakini tunakwenda kumsaidia jambo moja. Ninaamini kuna shule za msingi zina upungufu wa madawati, si ndio? Wangapi wanalifahamu hilo? Hebu wanyoshe mikono, wanyoshe mikono. Kama hauna mtoto hausomeshi, usinyoshe mkono. Wale wenye watoto wanyoshe mikono. Hata hauna mtoto, maana hata kesho utaoa, nyosha mkono basi tuone. Ndugu zangu, mimi cha kwanza, Mzee Fujo, nikupe habari hii njema. Tukishapigiwa kura tarehe 29 mwezi wa 10 na tukatangazwa, tukaenda kuapishwa, Mzee Fujo, tunapaswa tutafute mzabuni wa kutengeneza madawati, hata kama ni kwa gharama zetu, tuanze mfano hawa wananchi wakapate watoto wao madawati ya kutosha. Ndugu zangu, tutakwenda kufanya jambo kubwa ili watoto wetu wasikae chini tena wakati wanafanya mtihani. Mimi nimesoma, pamoja na kwamba nimesoma kijijini, nilikuwa muuza maziwa ya ng'ombe, nilikuwa naenda shule siku mbili au moja, maana tulikuwa tunaenda kuuza maziwa mjini tupate hela, tunaweka na maji barabarani. Tulikuwa tumeficha machujio kwenye mito, kwenye mito wanaojua, unaficha chujio ili ukichota maji uzizuta hana guliguli, maana unteja kujumla zemo guliguli. Unachota, unaweka chujio polini na kikombe cha maji, ukifika unaongeza, hesabu ya mzee inabaki pale pale, vikombe 52 vya kwako 6. Ukishaweka hivyo unakwenda kupata faida. Sasa hawa wanaosoma sasa hivi, mimi sikupata muda mzuri wa kusoma, lakini nilikuwa msomi sana, nilikuwa nakuwa watatu wanne pamoja na kuuza maziwa, maana maziwa yalikuwa yananipa akili huenda. Kwa hiyo tunataka watoto wetu wasikae chini, na ndugu zangu ni waahidi, mnapata mbunge ambaye yuko sahihi, hana jamaa, sijui nieleze yote au niachie hapo. Mnapata mbunge mzuri ambaye anafahamu shida za watu, ambaye pia amesoma, anajua changamoto za shule.
Mbunge ametupa faraja sisi kama wazazi, watoto watoke kukaa chini wakakae juu ili wasome vizuri na uelewa wao waelewe vizuri.
Madawati pamoja na maendeleo ya shule ya secondary, lakini pamoja na visima. Tunaomba maji katika kijiji chetu hiki cha Magenge hatuna maji. Ni hicho tunachotegemea kutuletea.